Leo tupo katika kipindi cha maswali na majibu. Swali linauliza, uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika kila baada ya muda gani na hufanyika wapi?
Uchaguzi wa serikali za mitaa ni kila baada ya miaka 5 na hufanyika kwenye mamlaka za miji na mamlaka za wilaya.
Swali la pili. Je, ni nafasi zipi zinazogombewa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa serikali za mitaa?
Katika mamlaka za wilaya, nafasi zinazogombewa ni mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi la wanawake ambao ni moja ya tatu ya wajumbe wote, na wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi mchanganyiko.
Na wajumbe wa serikali ya kijiji wanatakiwa wasiwe zaidi ya 25.
Katika mamlaka ya miji midogo kutakuwa na wagombea watakaowania nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji.
Katika mamlaka za mji kuna nafasi za wagombea, nafasi ya mwenyekiti wa mtaa pamoja na nafasi za wajumbe wa kamati ya mtaa, kundi la wanawake pamoja na kundi mchanganyiko. Jumla watakuwa 6.
Ewe mwananchi, ni muhimu kuelewa vyema nafasi za uongozi zitakazogombewa ili kuomba kugombea nafasi hizo na kutambua kiongozi yupi utakayempigia kura katika mtaa, kijiji au kitongoji chako. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.